Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, bado tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Juma Lokole anasema kwamba kitu ambacho yeye ago kinamuogopesha sana kwenda pale kwa Zari the Boss Lady ni kwa sababu ya wale watoto.
Kwa maana yake ndio maana hata kwa Mama Dangote kipindi amekuja hakuonekana Juma Lokole.
Hakuonekana kweli?
Hakuonekana kwenda kwa watoto wale Zari ndo alimkuta tu studio mle Wasafi TV, Wasafi FM. Lakini kwenye kwenda kuwaona watoto kama ameenda kama kina Lavalava, sikumuona. Kwa maana yake anaogopa.
Anaogopa. Anaogopa kizungu.
Anaogopa yai. Kwa hiyo Kiingereza ni changamoto, kwa hiyo inabidi ajifunze ndio aje one day akaonane nao wale watoto.
Juma Lokole bwana hapa ameposti video ambayo inamuonesha Diamond pamoja na wale watoto wakizungumza, na akaja akaandika kwamba nyumba kama hii nikiingia lazima nipate kipanda uso. Nyumba kama hii nikiingia lazima nipate kipanda uso. Anasema kizungu kimezidi. Anasema yani nawaambieni Diamond alivyomwachia Zari alibugi sana. Hiyo ni comment hiyo.
Okay.
Kwamba yani nawaambieni Diamond alivyomwachia Zari alibugi sana. Wanaume wengi wanaishi na wanawake zao wakiwa hawapendani sana, ila wanaishi nao kwa sababu kuna umuhimu kimaendeleo.
Okay. Sawa sawa, kwamba mwanamke fulani kama unaona ni chachu ya maendeleo kwako, hata kama umpendi inabidi uishi naye tu kibishi.
hata kama umpendi, Kwa Diamond alibugi kumwacha Zari.
Kwa sababu huenda pia inaonekana kuna nyota fulani hivi ambayo kidogo zimeshabiliana, yani zimefanana. Kwa hiyo hapa hivi anamtegemea mwenzie.
Kwa sasa hapa hivi Diamond anakosa gani? Kwa sababu Zari si ndo aliondoka. Si ndo hapa anasema kwamba anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba wanaume wengi wanaishi na wanawake zao wakiwa hawawapendi sana, ila wanaishi nao kwa sababu kuna umuhimu kimaendeleo.
Okay. Lakini hapo sikosa mwenye kosa aliyeamua ku move on si ni Zari mwenyewe. Kwa hiyo labda Diamond angetumia nguvu nyingi sana kumwomba msamaha mpaka akakubali. Hata miezi miwili, yani ufanye show, ufanye uandiki chochote, muziki wala nini, yeye ni muombaga tu msamaha. Uona angemsamehe akarudiana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo Diamond hana maendeleo kisa alimwacha Zari. Huyu hapa akasema Huyu sasa kwamba we kweli huna ulijualo.
Labda angekuwa zaidi ya hapo.
Redio na TV kazipata kipindi yuko na Zari. Kasaini madili makubwa makubwa ya pesa nyingi akiwa na Zari. Hebu acheni kukuza mambo nyie.
Kwa anauliza au anaelezea?
Yaani manake huyu anamwambia kwamba huyu aliyesema hivyo hana alijualo, kwa sababu redio na TV hakuvipata kipindi yupo na Zari.
Okay.
Wala amesaini madili makubwa makubwa kama milioni ya bilioni 11 yote ameyasaini kipindi hayupo na Zari.
Kusaini madili. Hayupo na Zari.
So huyu hapa anamwambia kwamba je, redio na TV alivisaini kipindi yupo na Zari?
Okay.
Kasaini madili makubwa makubwa ya pesa nyingi, alikuwa na Zari?
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa sababu kwamba bilioni 11 za juzi alikuwa na Zari. Vipi mikataba aliyoingia na Wakenya wa betting? Je, alikuwa na Zari huo mwezi wa 6? Anasema Cola Point. Vipi pia ile
Ile mambo ya rangi
na hizi ile mambo ya rangi au sio?
Yeah.
Amesema kwamba vipi pia alikuwa na benti, alikuwa na Zari.
Alikuwa na Zari. Okay.
Akaja akasema Prima Betting VIP au ni Prima Betting?
Yeah.
Vipi alikuwa pia na Zari?
Zari, yeah.
Hapa pote huyu jamaa ameweza kutaja mikataba hapa tofauti tofauti. Ametaja betting ambayo inasemekana amesaini na Wakenya mwezi wa 6.
Okay.
Akataja akaja ile korakala.
Okay.
Lakini vile vile kuna Prima Betting. Deal la bilioni 11 pamoja na muziki.
Okay, anasahau tena na mambo ya Itel phones.
Itel anasema hayo yote mbona ameasaini kipindi hayupo?
Hayupo na Zari the Boss Lady.
Sasa kwamba ndio maana nimemuuliza huyo bwege hapo juu kwamba Diamond hayo maendeleo yote anafanya alikuwa na Zari? Kwa sababu kwamba sema tu akiwa pamoja Monde anazidi kuwaka na kufuatiliwa zaidi. Kwa sababu wote wawili wana nyota ya kupendwa na watu, lakini hata kama wasipokuwa pamoja Diamond maendeleo yako pale pale.
Atafanya. Huenda angekuwa zaidi ya hapo labda angesema, si ndio hivyo? Lakini maendeleo Diamond sio kama itikachalala. Diamond si michongo inazidi kuendelea kama kawaida. Huenda wangekuwa hata na michongo ya kama familia, mke na mme, kama ile ya Danube ilivyokuwaga hata wote, yani Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Huenda ndio hivyo angeongelea, lakini mchongo inaenda kama kawaida, anapiga mapesa yake.
Huyu hapa anasema kwamba point of correction, Zari ndo alimwacha Diamond, alichoka drama. Anasema na Babu Tale akampeleka Diamond kuomba msamaha na bibie akawajibu kwa caption kubwa, unapologetic.
Yani haisameheki.
Unapologetic, kwamba yeye ni kitu ambacho hakisameheki, yani kitu ambacho akiombeki msamaha, alichokifanya Diamond akiombeki msamaha.
Akiombeki msamaha yani. Okay.
So Diamond anaweza kuwa alikuwa kwamba alikuwa au anatamani awe na Zari, ila bahati mbaya yeye ni unapologetic.
Sasa.
Anasema kwamba sio kama mastaa wa Bongo wanachezewa chezewa na wanaume na kuvumilia. Huyu ukumbuke alimkazia hata Ivan na utajiri wake na kuzaa naye watoto watatu. Alikataa kwamba alikaa naye nyumba moja wakalea watoto, lakini mapenzi kwa Diamond na hakurudi nyuma. Anasema kwamba huyo ndo Mganda bwana OG, akienda ameenda, hawezi kurudi tena.
La, kwamba alikuwa anaishi na Ivan nyumba moja, lakini mapenzi kwa Mondi.
Lakini mapenzi kwa Mondi na hakurudi nyuma.
La, hatari sana. Hakurudi nyuma. Alikuwa mwanamke yuko serious kweli. Kwamba babaishwi. Huenda Mondi anaweza kumwambia kwa ni ujana. Enzi hizo kwa ni ujana, si umeshakuwa mtu mzima. Unajua bana, anaweza akaamua kumbadili yeye mwenyewe akabadili, sema of course zamani kwa unasumbua na ujana mambo mengi. Yep.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hapa Juma, unasemaje huyu? Mwingine anasema kwamba hapa Juma baba maji ya kunywa kabisa, ya kushusha, kwamba ya kushusha pressure. Okay, huyu hapa anamwambia kwamba yani Juma akienda pale ataomba mpaka maji ya kunywa ili ashushe pressure.
Shusha pressure kwa sababu watoto wote ni yai.
Kwa sababu kwamba kwani yeye Lokole anasemaje kuhusu mahali jamani? Kwa sababu kwamba yani I hope so. You know what Lokole? It's eggs cartoon. Kwa sababu kwamba usipate muhaho Lokole. Kwa sababu kwamba baba wa kambo leo kakaa pembeni kutesa kwa zambwa.
Kwa Mondi kashikilia usukani. Inabidi naye awe mtazamaji kwa siku, lakini ni kwa masaa. Tutakuwa kwa masaa fulani kuanzia saa 4 mpaka masaa ngapi hivi tutaondoka tena shughuli zetu kama kawaida. Kwa maana kwa ilimtetemesha kidogo, na huenda mwamba kuna mtu alisema kwamba daktari leo ni hajalala usiku anasikilizia.
Huyu hapa anasema kwamba kwani kipanda uso chenyewe kinasemaje jamani? Kwa sababu kwamba mbona kipanda uso, kwa sababu kwamba hii nyumba ina suffocate too much, ina confuse. Eti ni confuse. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.